Ntakulinda kwa kunuti, tapigana jehani, pendo liwe madhubuti, wasitie mchanga, wapambe viburushuti, wape chai kwenye jagi yetu tambiskuti, wasitie mchanga. Penzi letu basi kelika bomba la mbele, tia wakomea soahusu, liwachome kweli kweli wenye vihelehele, tia wakomea soahusu. Baby zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe. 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 Daily try every day, I lose my hope. Yeah, I don't lie. God set me, my heart is broken. Now I need your support. I
Bana, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV? Mimi hapa ni Tagi Bera Nitra on B Mamba TV. Behind the camera big na have gonna shut up mwanangu Jordan. Mwanangu sana wa kizazi mkali wa kazi hizi. Bana, leo katika the best interview nimekusogezea kitu kipi ambacho unakiona nikizani kuna mtu fulani unamwona mbele ya screen ya kamera. Bana, kama ni mara yako kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata video zetu nyingi zaidi. Bana, ndugu yetu hapa anajua kuimba, utakwenda kumsikia pia, tutaongelea kuhusiana na story yake. Please, naomba uwe makini ili uweze kupata mambo mengi, nikizani nimeshakwambia ufanye kitu gani cha kufanya. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa?
Kama kawa.
Mbona umepoa sana?
Ya kawaida yangu.
Alafu umependeza pia.
Asante.
Labda watu wanaweza wakapenda kujua majina yako, wewe ndio unaitwa nani?
Naitwa Shasta TV.
Shasta Shasta TZ.
TZ.
Kwa nini umependelea sana kujiita Shasta TZ?
Kwa sababu ndo jina langu. Chance.
Chance Chance Star.
Star. Yeah.
Okay, hivi una miaka mingapi mpaka saa hizi?
Kwenye uimbaji au?
Yani miaka yako yani kiujumla. Miaka yako kiujumla. Au ni jao sana mwanangu. Okay, na kwenye uimbaji una miaka mingapi?
Kama 4 hivi.
Na hivi upo kwenye kundi gani?
Sina kundi.
Kwa nini?
Sijui.
Alafu jina lako na la Shasta na Stasha mbona kama vinaendana? Hiyo vipi?
Sielewi mwenyewe, labda kuna namna.
Hakuna namna. Hivi unamjua Shasta, yani mlikuwaga mshagawahi kuwa mabest labda uko before?
Ndio, tushawahi kuwa mabest. Yani so tushawahi, yani tuko mabest.
Mpaka leo nyinyi ni mabest.
Yeah.
Na vipi we ni mwimbaji afu au una kundi kwa sababu gani?
Yeah, yani sijapata hiyo kundi.
Hajawahi kuwa kwenye kundi huko before?
Kundi ipo ya gospel.
La gospel. Yaani kwa sasa hivi unafanya muziki wa gospel au vipi? Lakini uko before ulipendelea ulikuwa mwimbaji wa gospel.
Ndio.
Aha. Na kitu kipi ambacho kilikushawishi sana kuingia kwenye game la muziki au kuwa mwimbaji?
Kuwa mwimbaji yani ni kutokana na familia, yani ile kulisilisi vitu nini vitu kama hivyo, yani familia yangu wengi sana wanakuwa waimbaji. So na mimi nikajikuta na mimi nimependa hivyo hivyo.
Na kipindi hicho ukapenda hicho kitu, yupi ambaye alikuwa mtu wa kwanza kukwambia ujifunze?
Kujifunza yani ilitokana na mimi ninavyoona. Yeah.
Okay. Na yupi ambaye ulipendelea sana kuwa kama yeye kwenye familia yani ambaye ulimrisi wewe? Yule ambaye uliona huyu kipaji chake kinanishawishi mimi, acha na mimi nifuatilie haya maswala.
Kama uncle.
Uncle anaitwa nani?
Kevin.
Hivi kwa sauti yako nikisikia kwenye wimbo wako fulani hivi Wa support. Una sauti nzuri sana yani kwa kiasi kwamba mtu mwingine akisikia kama imeenda shule hivi. Nani alikuwa mwalimu wako?
Mwalimu yupo.
Alikuwa anaitwa nani?
Shasha.
Shasha. Ni kabila gani?
Mrundi.
Mrundi. Na ulikuwa unasomea wapi?
Yani kwake.
Kwake. Na kipindi hicho ambacho mlikuwa bado mnajifunza, ulikuwa unajifunza wewe pamoja na Stasha au vipi?
Tulikuwa wengi sana.
Mlikuwa wengi. Na Stasha mlijuana naye vipi?
Nilijuana naye kwa mambo ya shule na shule ya muziki pia.
Mlijuana naye kwa mambo ya shule na pia shule ya muziki. Na shule lenu la muziki lilikuwa lipo sehemu gani huku kwa Rundi?
Zone ya 11.
Zone ya 11. Ni shule kabisa limejengwa au vipi?
Yani ni sehemu ambayo tulitenga kama shule yani.
Okay. Na mwalimu wenu kwa sasa hivi yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani kwake.
Yupo nyumbani kwake. Nyumbani kwake ni zone ya ngapi?
11.
Eti tunaweza tukasikia nusu kidogo ya kipaji chako labda kwa live, maana kwa nyimbo yako ya support ile nilisikia, ila sikupata uhakika kuwa unaweza ukafanya kitu kizuri kama kile. Yani nataka sasa unipe sound yani ambayo itanifanya mimi ni hakika kuwa kweli ndo wewe.
Sawa, haina shida.
Okay, tupe burudani dada.
Kodi umwana nimechoka, naomba nijalie subira. Kadi fikra nyingi zaja nami niwe miongoni mwa house guys. Sawa, mwendo sijamaliza. Usawa, uvumilivu la mbivu, mbona imepita kikomo, haya nayopitia. Superwoman mimi na hustle.
Hivi kama wewe mtazamaji wewe umejisikiaje? Afu utanishusha kwenye comment hapo. E bana, yupi ambao ulikuwa unataka sana kumfuatilia kwenye masuala yako ya muziki, yule msanii ambao ulikuwa unapenda alivyokuwa anaimba?
Ambaye nampenda.
Yani ambao unampenda na ambao ulikuwa unampenda kipindi hicho.
Nampenda sana Nandy, Yammy. Yeah.
Nandy, kwa nini umempenda Nandy pia na Yammy?
Kwa sababu ni mtu na mwanafunzi wake afu hawana mambo mengi.
Kwa ukapenda na wewe, mimi na mimi siwe na mambo mengi, acha niwafuate hawa wenzangu, au sio mwanangu? Eh bwana, da. Hivi kwa mfano ukapendelea, unaweza ukapendelea kufanya muziki wa aina gani humu kambini?
Humu kambini. Yaani bado mwenyewe yani sijui nikae upande gani. Sijui ni zangu gospel au za bongo. Siri.
Lakini ulisema before ulikuwa mwana gospel.
Yeah.
Kwa nini usingeendelea na gospel?
Yeah, ndo niko nawaza hivi niendelee zangu na gospel.
Fanya sasa maamuzi tukiwa mbele ya kamera na mtazamaji anakuangalia. Ufanye kitu ambacho mtazamaji atasema ah, kweli ndo hivyo.
Yeah.
Haraka haraka basi 1 minute na kugei ufanye maamuzi au vipi? Ufanye maamuzi. Mimi bana napendelea sana kuwa mwanamuziki wa maana huwezi ukawa mwimbaji ambaye hautaki kuwa, yani hauna aina ya uimbaji ambao wewe unahitaji kuimba. Kuna mwimbaji ambaye labda anaweza akapenda kuimba gospel kama Stasha alikuwa ambaye alikuwa anaimba gospel before, lakini kwa sasa hivi mind yake imeonekana kuwa anapenda kuimba bongo. Kwa na wewe vipi?
Mimi napenda zangu gospel.
Gospel. Akatokea mtu anataka kukudhamini labda kwa upande wa bongo, itakuwaje?
Hiyo itakuwa ngumu sasa.
Itakuwa ngumu.
Bado changamoto.
Mbona kwenye performance yako ya kuimba hapa live uliimba nyimbo za kibongo, hiyo imekaaje?
Niliimba moja.
Uliimba moja? Haya, basi poa, lakini maamuzi sahihi ni yale ambayo unaona haya ndio yatakufanyia mambo mazuri kwenye style life yako. Usije ukafanya maamuzi ambayo yatakuja kukukosta hapo baadaye. Hutaki kabisa kuwa mwana bongo au vipi?
Hakuna changamoto nyingi sana bongo.
Na changamoto zipi ambazo unazikimbia bongo?
Nyingi tu.
Sasa sawa, tutajie kama tano hivi.
Hizo nyingi.
Kama mbili basi tatu. Changamoto namba moja.
Kama moja hivi, yani kuna kuwa kutokuelewana na management.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi kwenye gospel ndo mnaweza mkaelewana na management?
Yeah, kwenye management ya gospel si wanakuwa yani watu wa Mungu Mungu. Yeah.
E bana, ngoja nikurudishe nyuma. Tupe story yako fulani hivi ya kuanza kwako kwa mziki mpaka stage uliofikia kujua na kuwa na sauti nzuri kama hiyo.
Ni mazoezi tu.
Ni mazoezi. Mazoezi uligharamika kama siku ngapi hivi mpaka kufikia hapo ulipo?
Kufikia hapa nilipo yani siwezi nikakadia kwa sababu hatukuwa tunaenda kila siku kila siku, hapana. Yani ilikuwa ile kwenye wiki mnaenda siku moja hivi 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 basi.
Okay, hata hivyo tu mlianza kwanza, kwani mlianza mwaka gani?
2022.
Na hivi tuko mwaka 2025. Tukijumlisha ni kama 4.
Yeah.
Okay. Ah, uliaso sana ise. Maana mimi mwenyewe siwezi kitu kama hicho. Bana, neno lolote la kuambia mashabiki wanaokutizama? Star, majina yenu yananichanganya ise. Star Shasta au vipi? Star Shasta. Neno lolote la kuambia mashabiki?
Ya waendelee kushare tu na kusubscribe kwa wale ambao washafika mambele huko.
Alafu nimekupenda kitu kimoja tu, unajiamini fulani hivi afu amazing sana. E bana, ulikuwa nami kipindi chote, nite Nitro Bera on B Mamba TV. Bianze kamera iko na mwanangu Jordan, mwanangu wa kizazi kabisa, mkali wa kazizi. E bana, kama ni mara yako kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, endelea kufuatilia sisi ili uweze kupata mambo mengi zaidi. E bana, mtu tutaendelea naye na ingawa unapenda story yake kamili au mambo mengi kuhusiana na yeye, tufuatilie sisi ili tuweze kupatia mambo mengi kuhusu yeye. Okay, acha mimi nikuage kama hivi. Chao.